Jipangeni tu polepole.
Haya, chukua tu mzigo wa Yesu.
Jipangeni.
Amen.
Huyu ni mtoto mdogo. Kama uko na manimani, shilingi 10, shilingi 20, mulete muweke hapo.
Haya, twende. Nikoreni, nikoreni mwana wa mama, awendende, nikoreni, nikoreni mwana wa mama, awende, nikoreni, nikoreni mwana wa mama, oh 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 nikoreni, nikoreni mwana wa mama, nikoreni, nikoreni mwana wa mama, oh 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 nikoreni, nikoreni mwana wa mama, awendende.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza, ndio tumeleta style na bado lazima tujivunie kwa hiyo ofisi mpya, mtoto wetu wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama tu kabidhi mtoto mama yake, na the rest mkae tena, mtakuja.
Amen. Asante sana. Nimenyamaza kutulia kwa sababu sasa ni hivyo. Tuwapigie makofi jameni. Hiyo ibada ni nzuri, na kama kawaida namruhusu pia kiongozi wa vijana ambaye anahimiza sana kuhusu hiyo kazi, wacha aseme jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Akikuja unakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hapa tuko na dalili mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tumeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tulikuweko, sio hii peke yake. Tutaendelea tu. Sio fast, ni kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tufanye kwa pamoja, tusherekee pamoja. Naona Collins akismile pale, naona Derek akismile pale. Najua mambo ni mazuri.
Mazuri.
Naona teacher kwa kona ana smile pale. Najua tu mambo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi amini nilimaliza. Asanteni.
Hiyo mic patia yako mama tu aseme kitu.
Amen. Mama tu wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimejivunia, ni mtoto wa kwanza na ni msichana. Niko na furaha tele. Kwa wale ambao wamenisikiza, Mungu awabariki.
Pati yako shamasi.
Shamasi.
Hiyo mic pia tumsikie. Guga, guga sasa babu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua mimi nimepigwa chenga sababu sijajua kitu gani naendelea hapa.
Pole.
Sijajua mtoto ni wa nani, mtoto anatoka sehemu gani.
Na yeye alipangiwa kuje lini kwa matibabu. Sababu siwezi kusema chochote. Hata nikiambiwa huyu ni mtoto wa nani siwezi nikasema chochote.
Mama tu tutaongea kwa idara yenu.
Kwa hiyo mama tuo fafanua kwanza. Hata washiriki wamjui.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi huyu mtoto tunashiriki na yeye na tunatembeanga na yeye kwa idara yetu.
Amen. Amen.
Kwa ile siku yetu yenye tunaendaga kwa manyumba, tuko na msichana, tuko na mama yake.
Amen. Amen.
Amen.
Makosa hujaambia shemasi uko na mgeni.
Kama si utatusamea. Hatukukwambia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kanisa hii chochote kinafanyika mahali hapa, mtu wa kwanza kuambiwa ni shemasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi siwezi kusema ni mbaya wamefanya makosa. Wameleta hii ni angel. Na hata huyu msichana nafaa nijue hata wazazi wake, nijue hata watu yake. Unajua upendo ni kitu kingine muhimu sana. Na wakati unaleta mtoto kwa matibabu, unaujulisha pastor, unajulisha shemasi. Ndio sisi tunaombea huyu mtoto.
Mtoto.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sikujua, na mimi nasema pole kwa kusema maneno yale hamngeweza kusikia kutoka kwa mdomo yangu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nimemkaribisha awekwe wakfu, yeye ni malaika wa Bwana.
Asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Patia. Amen.
I think Shemasi yako sawa, but
Yeah. Ni mara ya kwanza wacha
hakujulishwa, but tutagombana baadaye. Hata mimi nitagombana. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuwache mtoto apate wakfu, and then Shemasi, hata mimi tutagombana baadaye. Alafu tuache mtoto kwanza akuje, alafu tutajua. Ulikuwa umesema nipee nani?
Pati yako treasurer tuone kama anaweza kutusalamia
Wa assembly. Asante.
na yeye kama ana jambo.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hii ni furaha kuona mjukuu. Kuona mjukuu ama si ndio? Eh? Yes. Oh, ni anko yangu, si ndio? Oh, nataka vitu kama hizo. Tunarekebishana haraka haraka, mambo inaenda mbele. Mimi ni furaha tu, hata mimi kukiwa kwa hii madhabahu, huu ndio wa kwanza kumbatiza na mimi nafurahi, nafurahia sana sana sana. So kongole ndugu, umefanya kazi mzuri kutuletea mgeni na ulete wengi, si huyu tu.
Amen.
Unaona mama alikushinda na nguvu. Unaona mama alikushinda na nguvu ama namna gani?
Ah.
Next round jaribu ndugu, mwambie akupikie mayai, njugu, vitu kama nduma, kienyeji kienyeji, eh?
Ni jaribu lako.
Wacha kukula mafuta sana, then tupate mwenye atalinda boma, si ndio?
Amen.
Simbarikiwe sana, Mungu awabariki.
Pati yako karani pia na yeye tusikie akoaje.
Amen. Karani wetu wako wapi? Oh, hata wewe umwambie vitu atakula. Asante.
Na yeye pia akule.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. On behalf of all leaders, Shamas, we can say pole hukujulishwa, but mimi nilijulishwa. Dada jina yake inaonekana kwa screen, anapatikana kwa vitabu ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ule amjui, huu ni mjukuu wa mama Violet Onzere, na Violet Onzere tunamjua, msichana wake tunamjua. So tunasema ni asante Mungu aweze kutuwezesha kutusongesha mbele vile tunavyoendelea. Hiyo ya kukula, mimi niko very brief because of time. Mungu awabariki, na mtoto anapokuja akaekewe wakfu, akawe mtoto mzuri. Amen.
Ukunywange uji ishi mwa. Hiyo uji ndio. Hiyo uji ya wimbi. Asante.
Amen.
Kuna mwingine?
Ameisha.
Wameisha. Asante.
Ni sikukuu, siku ile ya kukiri
Na washiriki wote na wasalimu katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mwenyewe nikisimama hapa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa umbali ametutoa hadi tumefika wakati wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huyu ni mjukuu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa shosho yake mdogo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Edith Masiza.
Amen.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Pastor, nasalimu wazidi chezane bosi. Jambo jambo.
Jambo.
Jambo ya Bwana.
Jambo.
Nze moyo mwachambula kebe muno buyanzi no buyanzi no buyanzi. Rumya yangu bile simu nambola madhe. Anze hey, tumepata katoto kasichana. Nilifurahia, niliruka kwa nyumba. Hata mzee akaniuliza unaruka nini? Umekuwa na wazimu? Nikamwambia hapana, mtoto amenipigia simu, wamepata mtoto msichana. Na chenye mimi naomba mtoto wangu kijana. Nimesikia wamesoma hapa sana, hiyo sitaogopa kuambia. Fungu la 10, we ni rafiki ya hii kanisa. Tafadhali tu, tafadhali na kuomba, kama una kazi umeshikika, tuma msichana wangu ataleta fungu la 10 yako. Kaa kwa kitabu kama wengine, huku ni mbali. Ubarikiwe. Bitu Silito, bibi ya mchungaji Bitu Silito, akiwa mchungaji wa ADC, nyinyi mnaitanga overseer, sisi tunaita region.
Amen. Asante sana Rachel.
Kiti cha pasta na waumini wengine na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndo Violet Onzere. Huyu ni msichana wangu, huyu ni mjukuu wangu. Nimefurahishwa sana. Mbarikiwe.
Pastor, tunaanza wapi? Pande hii ama hii?
Wewe wapange.
Wapange. Think tutaanza hapa.
Pasta, washiriki na viongozi, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nikisimama hapa mbele namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Na pia namshukuru, nilimwomba mtoto msichana na akanibariki, na pia niko na kijana. Na pia nashukuru kanisa kwa kukuja jana kwangu akaniletea zawadi. Nashukuru. Na pia naomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yote nilipitia nikiwa mjamzito, anisamee kwa kuchukia wenzangu na kuwadharau, anisamee. Na ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Sinaida Nyambagi, mtoto anaitwa Janel Kajaira Lucas.
Chuki ni kawaida, hata unatema mate na usemangi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni mambo za kawaida. So tunakuja kwa my brother. Habari gani? Bwana Yesu asifiwe. Ongea na watu.
Lugano mrembe. Mrembe kandi. Nisengera nobuyanzi. Nyasaye kondetera omwana wange nabe wakabiri. Namusale adini agumiriri kanisa. Nirakoza mita ni Johnston Lugasi. Barikiwe.
Naitwa Johnston Lugasi. Amesema ameleta mtoto aombewe, afanye mambo ya kani amaromaza murogori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Murogori tiki. Na my brother Johnston, inafaa ukuje mahali hapa. Sasa unaona kitu inaitwa power, power. Sasa power mama ndio ako nayo. Mama ndio sababu uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Power ya mama ndio imefanya tunamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafaa ukuwe na power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuja mahali hapa tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji.
Amen. Naomba umpatie mtoto kwa sababu kuna maneno nataka nisome hapa. Wewe ulibeba miezi 9, wacha abebeko hata kama ni siku moja leo. Wewe ulibeba sana. Haya. Alafu msimame hapo mwangalie pande hii. Mwangalie pande hii. Yeah. Amen.
Kuna maandiko nasema ama ninasoma na nataka nisome pole pole. Baada ya kusoma nataka niombee mtoto. Neno la Mungu linasema, Cedric ako wapi? Tafuta hiyo ya Kiswahili na utasoma. Chapter 1 of 1 Samuel verses 23, tutafika, tutamaliza yote. Lakini kabla hujasoma nasema hivi. You know what's best, Elkanah said. Stay here until it's time to stop nursing him. I am sure the Lord will help you to do what you have promised. Hannah did not go to Shiloh until she stopped nursing Samuel. Verses number 25. When it was the time of year to go to Shiloh again, Hannah and Elkanah took Samuel to the Lord's house. They brought along a 3-year-old bull, a 20-pound sack of flour, and a clay jug full of wine. Hannah and Elkanah offered the bull as a sacrifice, then brought the little boy to Eli. Sir, Hannah said, a few years ago, I stood here beside and asked the Lord to give me a child. Here is, the Lord gave me just what I asked for. Now, I am giving him to the Lord, and he will be the Lord's servant as for as long as he liveth.
First Samuel 23.
Chapter 1 verse 23.
1 verse 23. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza,
Mlango wa kwanza mstari.
mlango wa kwanza mstari wa 23 inasema, Elikana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake, akamwachisha maziwa. Niendelee. Naye alipo amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na 1,000 ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. 26 Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Nalimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. 28 Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Sema Bwana abariki andiko.
Bwana abariki andiko. Bwana Yesu abariki andiko.
Amen.
Amen.
Sheria ambapo Hana na mumewe waliweka mbele za Bwana, yani promise, ahadi. Ndiye anasimama akisema, juzi tu nilisimama hapa mbele yako nikakuomba na Bwana umetenda. Maanisha kwamba walimuomba Mungu na Mungu akatenda. Kuna jambo ambalo najaribu kukazia sana kwamba wakati unapokea mtoto, wanachukua mtoto pamoja na zawadi ya sadaka wanaleta kwa madhabahu. Nishukuru jamii hii. Nyinyi bwana, ni siku nyingi hamkuji kanisa. Kwanza mpatie mtoto. Leo kumbe kubudi.
Beba hiyo zawadi. Beba hiyo zawadi. Shemasi kuja hapa. Shemasi kuja. Wakabeba ng'ombe na mazawadi ya unga, mafuta, wakaleta kwa madhabahu kama sadaka. Simama kwa madhabahu Shemasi. Bwana wabariki na watende mazuri. Tumepokea sadaka hizi kwa sababu ya mtoto huyu ambaye analetwa kwa madhabahu. Bwana mubariki. Shemasi, kama utapenda kutupatia yako, tutakubali. Ukitaka kukula peke yako kula. Wewe ni mzee wa kanisa hii. Kuna ahadi ambayo watu huweka na Mungu. Biblia inasema Hana wakasema, tumemleta mbele zako ili wakati ambapo atakuwa mkubwa atakuwa wa Mungu. Wakati mwingine tunafanya vitu, tunaleta mtoto baadaye hata hatujui anakuwa aje. Na waomba ninyi wazazi ambao mmeleta mtoto kwa madhabahu ya kwamba mlinde mtoto huyu kama vile ahadi yenu inavyosema. Mfanye mtoto huyu akuwe mtoto wa madhabahu. Msimchukie, msimfuatilie, mzidi kumfuatilia, msikose kumfuatilia. Katika masomo ya Sunday school, mhakikisha anakuja katika Sunday school. Mtoto huyu alindwe vizuri. Msiseme kwamba Mungu ametupea sasa alinde, hapana. Hiyo upumbavu ilikuwa kati yetu wazee wa zamani. Lakini sasa hivi na wasihi kwa neema ya Mungu, mlinde mtoto vizuri. Pamoja na jamii iliyo mahali hapa, naomba kwamba tulinde watoto wetu vizuri. Tuhakikishe ahadi tuliyosema na Mungu inatendeka. Maana tusiwachilie watoto wetu hivyo. Tuseme wametushinda, hapana. Na naamini ya kwamba wakati mwingine Hana anapoenda kwa madhabahu na machozi kabla hajapokea mtoto, alimuomba Mungu vizuri. Uzuri wa Hana kwamba alitimiza ile ahadi aliweka na Mungu. Ninyi pia mmekuja kwa madhabahu, mmetimiza ahadi ya kwamba tunapeleka mtoto kwa madhabahu ili wakati ambapo anakuwa mkubwa akaweze kuwa wa Mungu. Bwana wabariki na watende mazuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Si mmekubali tuombee huyu mtoto? Situpigie huyu mwanaume makofi mazuri. Ni iwe wakupira makono. Karibu kubaku. Tupigie huyu mwanaume makofi mazuri. Wamama mko? Wamama ni kama wako. Mama mpo? Shangwe na vigelegele wa mama. Ai, hey. Sasa ile kitu nangojea kwenu ni harusi. Mfanye haraka. Kuna wakati uso yako ndugu itakaa kama hii yangu. Kuna wakati uso yako hii ambayo iko, kuna siku itakaa kama hii yangu. Yaani itachapa. Mfanye haraka kama bado mnametameta hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba usiwache mama anakuja, mke wako anakuja kanisani peke yake. Jaribu kutembea na yeye. Unajua msichana mrembo akitembea su inakuanga nyingi. Anatembea tu hata hana maneno, lakini susu ni nyingi. By the way, wanaume ambao mko hapo, ukisikia mke wako ya kwamba ati mtu alimguza kwa mgongo, hapana chapa bibi yako. Ujue umeoa mrembo. Ai, wako hapa kweli? Hapana gombana. Ujue uko na mrembo. Bwana ndi. Derek kuja. Derek hapa. Ogende bwangu bwana. Kwanza pokea baraka za wena marongo no ni manasa. Amen. Shika hii mic. Na uhakikishe neno hata moja lisipite.
Amen. Derek oye!
Wow.
Unisaidie. Sasa niko sawa. Najua ni zamani jameni, ni zamani. Ni zamani. Jameni wanaume ambao mko hapa mnanileta down. Nyinyi vijana uchu. Nyinyi vijana jameni jikazeni. January Kajaira, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa madhabahu ili nikuweke wakfu. Nami nakuweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto Kajaira mikononi mwako. Bwana mubariki, Bwana mtende mazuri. Meletwa kwa madhabahu nami namuombea. Naomba kwa ajili ya afya ya mwili wake. Naomba kwa ajili ya kazi ambayo atakayoifanya. Naomba kwa ajili ya masomo yake. Naomba Bwana ukaweze kumbariki, kinga na maradhi mbalimbali, mfalme. Muongoze katika shughuli zake wakati atakuwa mkubwa. Naombea wazazi, naombea watoto walio mbele yake na walio nyuma yake. Baba, nabarikisha jamii kwa jumla. Mtoto huyu atakuwa wa baraka, mtoto huyu atainua jamii, mtoto huyu atakuwa mtoto ambaye atapendeza kanisa, atapendeza jamii, atapendeza Kenya, ataenda kusoma ng'ambo, atasoma hapa Kenya. Baba, namwombea maisha mazuri. Bwana ukamlinde, ukamtunze. Baba, nakemea nguvu za giza, mamlaka wa pepo, macho mabaya, watu wa tamaa mbaya, watu ambao hawapendi watoto, inakataa nguvu zao. Nakemea mamlaka yote ya giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, naalika uwepo wako ya kwamba Bwana, mtoto atakuwa baraka, mtoto atakuwa baraka, mtoto atainua jamii, mtoto atabariki wale ambao wako wanyonge, maana wewe ni Mungu. Asante kwa jamii hii ikaweze kubarikiwa, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Tumpige Yesu makofi mazuri. Wewe umechukua kadi yako. Derek, kuja, unaenda wapi? Kadi hii mlinde vizuri, ndio itachukua ID, ndio itachukua vitu nyingi za serikali. Na wewe ubarikiwe. Wow. Mlikuwa mnasema ukweli. Kanafanana na mama. Nani kwa mama kwa? Oh, amekataa anasema kanamfanana. Hapa uso, hapa ni wewe Bwana. Mko sawa, Bwana wabariki jameni. Bwana watende mazuri katika jina la Yesu.